Sitaangalia yapitayo, rudi kwa Mwokozi, ninarudi bila hofu. Njia ya ninarudi kwa Mwokozi, ninarudi bila hofu. Alinisubiri, alinisubiri, kungoja kwa upole. Alinisubiri.
Mpendwa msikilizaji, ninayo furaha kabisa kukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na somo letu asubuhi ya leo linasema Hua wa Mbinguni. Kama ilivyo ada, ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na ulinzi wako katika juma lote hili tunalohitimisha leo. Ni fursa ya pekee kuifikia Sabato ya kwanza kwa mwaka 2018. Tunaelewa hakuna lolote tunaweza kufanya likafanikiwa katika mwaka huu kama hatujaweza kufanya wewe kuwa wa kwanza katika yote. Saidia kujifunza kwa Mwokozi wetu asili ya nguvu za kiroho zinazopatikana katika huduma kuu ya maombi. Maana hili ndilo ombi letu kwa jina la Yesu. Amina. Msikilizaji, asubuhi tunasoma kutoka katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 32 ambapo maandiko yanasema, Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Msikilizaji, Kristo ni kielelezo chetu katika mambo yote. Katika kuitikia ombi lake kwa Baba yake, mbingu ilifunguka na Roho akashuka kama hua na kutua juu yake. Roho Mtakatifu wa Mungu anapaswa kuwasiliana na mwanadamu na kukaa mioyoni mwa wale watiifu na waaminifu. Nuru na nguvu zitawajia wale wazitafutao kwa bidii, ili wapate kuwa na hekima ya kumpinga shetani na kushinda nyakati za majaribu. Yatupasa kuwa washindi kama vile Kristo alivyoshinda. Yesu alizindua utume wake kwa jamii na ombi zito, na kielelezo chake kinaonyesha bayana kuwa maombi ni ya lazima ili kuishi maisha ya Kikristo yenye ufanisi. Daima alikuwa katika ushirika na Baba yake, na maisha yake hutupatia kielelezo kikamilifu tupasacho kuiga. Alithamini sana fursa ya maombi na kazi yake ilidhihirisha matokeo ya kushirikiana na Mungu. Kwa kuchunguza kumbukumbu za maisha yake, tunaona kwamba katika matukio yote ya muhimu alijitenga kwenda mahali pa kijisitu au mahali pa faragha mlimani na kuomba kwa bidii na kwa dhati kwa Mungu. Mara kwa mara alitumia usiku kucha katika maombi kabla hajahitajika kufanya muujiza mkubwa. Katika nyakati hizi za usiku wa maombi, baada ya utendaji kazi wa mchana, kwa huruma aliwaruhusu wanafunzi wake warudi majumbani mwao wakapumzike na kulala. Wakati ambapo kwa kulia na machozi mengi alimimina mbele za Mungu maombi ya dhati kwa niaba ya jamii ya wanadamu. Msikilizaji, Yesu alisaidiwa katika kazi zake na kufanywa thabiti dhidi ya majaribu kwa njia ya neema ya Mungu iliyomjia kama jibu la maombi. Tu tegemezi kwa Mungu kwa mafanikio katika kuishi maisha ya Kikristo, na kielezo cha Kristo kinatuonyesha njia ambayo itatufikisha katika chanzo cha nguvu ambazo kamwe hazitindiki, ambamo utaweza kuchota neema na nguvu kumpinga adui na kumshinda. Katika kingo za Yordani, Yesu alitoa ombi kama mwakilishi wa wanadamu, na kufunguka kwa mbingu na sauti ya ukubali unatuthibitishia kuwa Mungu anamkubali mwanadamu kupitia kwa ustahili wa mwanaye. Mpendwa msikilizaji, tunapohitimisha somo letu la leo, ni kualike tuweze kuomba. Mwokozi wetu Yesu, tunakushukuru kwa kielezo chako cha namna ya kumfikia Mungu kupitia njia ya maombi. Tufundishe sisi siku kwa siku kutenga muda mahali fulani kwa ajili ya kuwasiliana na wewe kama ulivyokuwa ukiwasiliana na Baba wakati ukiangali hapa duniani. Maana hili ndilo ombi letu la unyenyekevu kwa jina lako. Amina. Mpendwa msikilizaji, wiki hii tutakuwa na waimbaji kutoka nchini Uganda ambao wanaitwa Blessed Harmony wakiwa wanatubariki na nyimbo zao. Asubuhi ya leo wanakuja na wimbo usemao hakika ameyachukua masikitiko yetu. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakie Sabato njema.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu Mwokozi. Tunapopata shida na majaribu, tumwamini.
Yeye ndiye ngome yetu na kimbilio, pale tunaposhindwa tumuite Yesu, daima atatujibu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu Mwokozi. Tunapopata shida na majaribu, tumwamini yeye ndiye ngome yetu na kimbilio, pale tunaposhindwa tumuite Yesu, daima atatujibu. Tumwite Yesu tupatapo shida, yupo kwa ajili yetu, daima ndiye msaidizi wetu. Tunapopata majaribu, tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima sisi tutashinda kwa jina lake tu. Tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima tutafaulu kwa jina lake tu. Tumwite Yesu tupatapo shida, yupo kwa ajili yetu, daima ndiye msaidizi wetu. Tunapopata majaribu, tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima sisi tutashinda kwa jina lake tu. Tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima tutafaulu kwa jina lake tu. Tunadhihirisha uwezo wake Yesu huyu tunayemwamini. Aliuawa siku tatu kaburini, akafufuka. Tazama mauti haina tena nguvu kwake, yu hai Bwana. Uwezo tutapata pia tukimwamini. Tunadhihirisha uwezo wake Yesu huyu tunayemwamini. Aliuawa siku tatu kaburini, akafufuka. Tazama mauti haina tena nguvu kwake, yu hai Bwana. Uwezo tutapata pia tukimwamini. Tumwite Yesu tupatapo shida, yupo kwa ajili yetu, daima ndiye msaidizi wetu. Tunapopata majaribu, tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima sisi tutashinda kwa jina lake tu. Tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima tutafaulu kwa jina lake tu. Tumwite Yesu tupatapo shida, yupo kwa ajili yetu, daima ndiye msaidizi wetu. Tunapopata majaribu, tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima sisi tutashinda kwa jina lake tu. Tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima tutafaulu kwa jina lake tu. Tumtumaini, tumwamini Yesu, atatushindia. Kamwe hatutashinda, daima sisi tutashinda kwa jina lake tu. Tumtumaini, Atatushindia, kamwe hatutashindwa, daima tutafaulu kwa jina lake